Kumnunulia mtu mmoja. Yaani hata niwakute wote hapo mko na miogo, hata ikiwa nilishaanza kumnunulia huyu na naweka tu ratiba yangu namnunulia tu mzee. Hata nimkute siku moja ana miogo mibaya na wengine ana mizuri, namnunulia tu. Kwa sababu gani nimefanya hivyo? Maana najenga urafiki. Siku ambayo sina pesa ninaweza kuja kumkopa na atafanya nini?
Nitakosa. Ananipa.
Atanipa, maana anajua mimi ni mteja wake.
Ndio hiyo kabisa.
Sasa hiyo sio upendo. Hiyo najenga najenga.
Uteja.
Sasa wakati mwingine mzee asipokuwa makini atasema huyu ndugu anafanya nini?
Ananipenda.
Ananipenda, sikupendi.
Najenga uteja.
Nalenga kitu. Sasa tunapokuja kwa Kristo hatufanyiani hivyo. Ninafanya tu kwa ajili ya mema yake na ili afike mahali pa kurithi uzima wa milele. Ndio upendo.
Mhm.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana tunaitwa. Biblia inasema kwamba tunapoishi hapa, tunapofanya hivyo, tunapokuwa hivyo, mmoja kwa mwingine, watu wote watasema hakika hawa ni wanani? Ni wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wa Kristo.
Sio kwa sababu tunabeba Biblia. Sio kwa sababu tunakuja hapo tunasema wapendwa, unajua sisi Biblia inatuita tuwe wanafunzi wa Yesu. Okay, sawa, tumeshamwamini Yesu, tunaendelea kufundishwa sasa tuishi kwa vitendo. Jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Watu wajue hakika kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu, na watajua kwa njia tunayoishi nini? Upendo. Sio kwa njia tunasema upendo. Upendo sio kusema, upendo ni kuishi, ni vitendo. Na mnisikia lugha yangu inasema, nasema hivi, watu watajua kwa njia tunaishi nini? Upendo, sio kwa njia tunasema upendo. Sijui kama ninaeleweka. Watu watajua kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu kwa jinsi tunaishi nini? Upendo, sio kwa jinsi tunasema. Upendo sio maneno, upendo ni vitendo. Hallelujah.
Amen.
Sijui kama ninaeleweka.
Mm.
Hebu tuangalie sasa upendo unadhihirishwaje? Maana tunasema kwamba upendo ni matendo. Kwa hiyo upendo lazima uonekane. Hallelujah. Lazima upendo uonekane. Naomba tusome Yohana wa kwanza, First John. Yohana wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10.